Mratibu wa programu hiyo Dr. Ali Mahadhi amesema lengo la programu ni kutatua changamoto ya uhaba wa walimu wa sayansi na hisabati katika shule nyingi za sekondari na msingi na kuhimiza vyuo vingine kuiga mfano huo.
Tumeona kwamba kuna shule ambazo zina ukosefu wa walimu wa sayansi na hisabati, basi tumeamua kuwatumia wanafunzi wetu ambao wamemaliza, ambao wamesomea ualimu, ambao hawana ajira. Kwanza tunawapa ajira hizo za muda, lakini pia wakati huo tunasaidia na shule ambazo zina ukosefu wa walimu katika masomo yao. Kwa hiyo wito wangu, kwa sababu hii ni sehemu ndogo sana katika ambayo tunaifanya ukilinganisha na ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo hata baadhi ya vyuo nadhani kama vingeiga utaratibu kama huu, basi tungekuwa tunasaidia kwa kiasi kikubwa sana kwenye jamii zetu.
Rasi wa ndaki ya sayansi asili na tumizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Flora Magige amesema kuwa walimu hao watapelekwa katika shule 4 za mkoa wa Dar es Salaam ili kuangalia matokeo ya awali ya program ambayo yameonyesha mafanikio na hivyo program itakuwa endelevu.
Kwa jina naitwa Profesa Flora John Magige, ni mkuu wa College ya Natural and Applied Sciences. Inaitwa College of Natural and Applied Sciences. Programu ambayo imekuwa na mafanikio makubwa. Ni programu ambayo imefanyika katika shule nne, tumechagua shule nne ambayo ni Mugabe Primary School, Salma Kikwete Primary School, shule nyingine ni I'm trying to remember, Manzese Primary School pamoja na Yusuf Makamba Primary School. Katika shule hizo nne tulipeleka walimu 16 na hawa walimu walifanya kazi kwa weledi na matokeo kwa kweli tunaweza kukiri yaliongezeka katika ya ufaulu, kwa maana ya ufaulu uliongezeka katika shule hizo. Na ni programu ambayo inaendelea na inakuwa supported na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia ndaki ya sayansi ya asilia na tumizi.
Dr. Said Sima ni miongoni mwa wahadhiri wanaowafundisha walimu hao na anasema kuwa lengo la kuwapatia mafunzo ni kuwafundisha namna ya kufundisha vizuri wakiwa kazini, ikiwa ni kutumia njia shirikishi katika ufundishaji ili kuongeza uhusiano kati ya walimu na wanafunzi.
Naitwa Dr. Saidi Sima, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya hisabati hapa main campus au campus ya Mwalimu Nyerere au jina lingine inaitwa Mlimani maarufu sana. Swala la ualimu si ile la mama. Mfano nilikuwa nikitoa mifano kwamba kwa nini walimu tunaandaa wafanyakazi wote wametokea kwenye ualimu. Kwanza wa form 1, form 2, baadaye ndio atakuwa waziri kupitia masomo ya sheria, masomo ya ualimu, masomo ya udaktari, masomo ya uhandisi. Kwa hiyo wataalamu wote ni wa kwetu. Lakini pia tuwe na mahusiano mazuri wanapowaandaa, usije ukawaandaa ukawajeruhi sana kwa maneno, kwa viboko. Kwa mazingira hayo kama hayo pia tunajaribu kuwakumbusha nafasi yao kijamii, isije kufika mahali hata baadaye mwanafunzi wako akikuona anasema huyu namkwepa, yani huyu aliniumizaga sana. Kwa hiyo ni mazingira ambayo pia nasema sio tu kufundisha, lakini pia kuwa na mahusiano mazuri ambayo yatasaidia wao kama wao.
Kwa upande mwingine, wanafunzi hao wahitimu wa walimu katika masomo ya sayansi na hisabati wamesema programu hiyo itaongeza ufanisi katika ufundishaji na pia wamejipanga vizuri kufundisha kama inavyotakiwa.
Naitwa Halima Hamidu Mohamed, nimemaliza chuo kikuu cha kishiriki cha Dar es Salaam DUCE na ni mwalimu wa mathematics. Na katika program hii nimejipanga kufanya kazi kama nilivyofundishwa chuoni. Yaani nitafanya kazi kwa juhudi kufikisha kile ninachokifahamu, kuwasaidia wanafunzi, kwa sababu walimu wa hesabu ni wachache. Kwa hiyo ninapokuwa pale lazima na mimi ninaongeza nguvu katika ufundishaji.
Jumla nimejipanga vizuri. Kwanza naishukuru chuo kikuu kwa nafasi hii. Nimejipanga. Nilipopata tu taarifa kwamba umechaguliwa, nilifurahi, lakini sifurahi kuisha pale, lakini nikaanza kujipanga ili nikienda shuleni nifanye kitu ambacho taasisi imeniagiza.
Joyce Martin, Mlimani TV, Elimu Kwanza.